Makofi kwanza kwa Biashara. Safi sana Biashara United Mara.
Wanastahili.
Pigo viwili wametoa na wanakwenda katika raundi inayofuata ikiwa bado wanasikilizia kwenda kukutana na nani. Kuna baadhi ya mechi hazikuchezwa za kombe la shirikisho. Tazama jana na muda sio mrefu atafahamu anakwenda kukabiliana naye, lakini ametupa mustakabali wa meneja zakawa ni timu ya Libya, bado haijafahamika. Lakini kwa upande wa Azam FC wao wanakwenda kukutana na Kizingiti dhidi ya Pyramids ya Misri bwana. Na Anwar, unaikumbuka Pyramids eh?
Naikumbuka vizuri.
Wana mbwembwe hawa.
Sio mbwembwe, na mzigo wanao na uwekezaji ni mkubwa.
Kuja na pipa lao na mzigo pia wanao. Na kocha akizingua tu anatimuliwa.
Hawana kusubiri. Ukiangalia Pyramid imeingia muda mfupi katika soka la Afrika, lakini kwa uwekezaji wake imekuwa ni moja ya timu ambayo inatamkika katika vinywa na ukisikia hivyo unaogopa. Sababu nilikuwa naangalia hapa thamani ya kikosi chao ni kama paundi milioni, kama euro milioni 18 19. Kwa unaangalia kama bilioni
Thamani ya kikosi cha Pyramids ni euro bwana
bilioni 50 hivi na kitu. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani hicho ni kikosi, bado uwekezaji mwingine wa nje. Kwa hiyo kwa Azam ana mlima wa kupanda na anahitaji maandalizi ya maana sana. Na mbaya zaidi kwa sababu Azam ameingia kama underdog, maana yake anaanzia nyumbani alafu aende ugenini kumalizana nao wale Waarabu.
nyumbani.
Na ukiangalia Pyramid kwa Misri ni timu ambayo imemezwa na Zamalek na Al Ahly kwa sababu ya ukubwa wao. Lakini
Nafikiri Pyramids ya Misri ndani ya Misri ni kama Azam ndani ya Tanzania.
ndo maana yake exactly the same, yani kwa sababu mara nyingi anapambana na ishia wa pili, anaishia wa tatu.
Yaani timu ambazo zinakutana mbili kama zinafanana hivi. Yes, uwekezaji unakuwa mkubwa.
Sawa. Uwekezaji ni mkubwa na wao hawana cha kusubiri. Umezingua kocha, wanatoa, wanaika mwingine, wachezaji wa hali ya juu. Kwa sababu ukiangalia kwa Misri mchezaji ambaye ni expensive pia anapatikana katika klabu cha Pyramid. Kwa hiyo Azam wanakutana na timu ambayo ina uwekezaji mzuri na wachezaji wazuri, wanalipwa vizuri, wanaishi vizuri, lakini mwisho wa siku hii ni soka. Ukijiandaa vizuri unaweza ukapita sehemu yoyote. Kwa hiyo kwa Azam, kwa hizi mechi mbili nilizoziona, hasa kwa hii timu ya Horseed ya Somalia, sawa wameshinda, lakini kuna kitu ambacho funzo ambao wamepata kutoka kwa Horseed, kwa sababu the way wanavyocheza wale watu, wanacheza vizuri, wanapossess mpira.
Ndio.
Ukiangalia hata mechi ya pili wameshinda goli moja, lakini unaweza ukaona mechi ilikuwa ni 50-50. Sawa, wale jamaa bado wamewapa mechi nzuri Azam, wamewapa mechi nzuri sana. Unaweza ukaona jinsi gani walivyokuwa na process mpira, mipira inapewa katika njia.
Yeah.
Jamaa walikuwa wako comfortable, wanaamini wameshatoka, lakini wako comfortable wanacheza mpira. Kwa hiyo hii ni level ya round ya awali.
Yes.
Unavyoenda juu manake intensity inazidi, ushindani unazidi. Kwa hiyo Azam ana jambo la kufanya hasa kuelekea hii mechi ya Pyramid. Ni mechi ngumu. Mimi kiukweli ni mechi ngumu na Azam akipita manake msimu huu atakuwa kamatiki kabisa.
Yes, bila shaka yoyote. Ambangile itakuwa vizuri zaidi.
Kabisa kabisa.
Sports Arena.